Msaliti. Lakini Yuda wa Biblia ni mtunza hazina, aliyekuwa anatunza hazina za pesa za Yesu, na hakuna mahali Yesu alilalamika pesa zake zililiwa. Kwa alikuwa mwaminifu. Kwa msimwangalie tu kwenye kipengele kimoja. Yeye alikuwa kwenye kundi la vijana wa Kenya, hasara, mtafutaji wa pesa. Alipofika mahali watu wanamwambia, mtu akituonyesha Yesu tunampa vipande 30. Eh? Kuwaonyesha. Mimi najua Yesu naye mfahamu mimi, hata nikiwaonyesha hamumuwezi. Kuna siku moja walitaka wamsukumie korongo, akapita katikati yao. Kuna siku moja walimtafuta akatoroka. Sasa tunafikiri leo wanamweza. Sisi tunatafuta hela. Hawa wanasema tukiwaonyesha nipe. Akachukua. Alipochukua zile pesa, angalia vizuri, zile pesa hakutumia. Akaziweka kwanza, aone biashara inaishaje, kwamba hii business nimefanya ina akili au haina akili. Akawa anafuatilia, wanaondoka na Yesu, anasema huyu atatoroka. Akashangaa wanaenda, wanaenda, wanaenda. He? Kwa hiyo ina maana hii iko serious. Biblia inasema ukisoma ile Injili ya Mathayo 27 mstari wa kwanza mpaka pale chini, anasema Yuda alipoona Yesu amehukumiwa akajuta moyoni. Hasa angekuwa na moyo mbaya, si angefurahi? Si angesema bora walihukumu, mimi naenda kula hela. Kwa nini anajuta kama alikuwa na ubaya na Yesu? Biblia inasema akasema, nimefanya biashara ya hovyo. Yaani mimi nibaki na vipande 30 alafu nimkose Yesu. Hivi nina akili kweli? Akamwambia wazee, njoo. Hii biashara sikutegemea kama itafika hapa. Naomba mchukue pesa zenu mnirudishie Yesu. Wakamwambia biashara ilishafanyika, hayo mengine yaangalie mwenyewe. Yuda, Biblia inasema alipojuta. Nawaambiaga watu siku zote, hakuna mtu aliyewahi kutubu akamfikia Yuda. Maana yeye alitubu mpaka akajinyonga. Muulize jirani yako, unaweza ukajuta mpaka ukawaza kufa? Yaani yeye alijuta mpaka akasema inanifaa nini mwenye dhambi niendelee kuishi, alafu Yesu mtakatifu anaenda kufa msalabani. Kuna haja gani? Kosa la Yuda, alitakiwa mwendee Yesu aseme, mheshimiwa, samahani, hii biashara sikujua kama itakuwa hivi, nisamee, mambo yangeisha. Lakini akasema haiwezekani yeye aniwahi kufa, mwenye dhambi nibaki hapa. No. Biblia inasema akachukua kamba akajinyonga, akafa. Lakini anakufa huku ameomba msamaha.